Hujuma dhidi ya kundi la kigaidi la Alshabab zilipoanza kuendeshwa humu nchini, hisia mseto zimekuwa zikijitokeza miongoni mwa Wakenya, wengi wakipinga shughuli hiyo. Lakini mtazamaji, je, unayafahamu madhara ambayo kundi hilo limeweza kusababisha, ima iwe kupitia mauaji au wanapokuteka nyara? James Gichohi na mwenzake Daniel Wanyoike ni mateka wa hivi karibuni kunusuriwa kutoka mikononi mwa Alshabab. Wamesimulia mahangaiko ambayo waliopitia katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Ili kuyaelewa masaibu haya basi na kinachohitajika ili kuyarejelea maisha ya kawaida, tumeweza kuzungumza na mateka wa awali wa Alshabab Yese Mule pamoja na wataalam na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Alipopiga guu la ukombozi, ukombozi kutoka minyororo ya magaidi. Ni rahisi sana kwa tabasamu hii kukuhadaa ukadhani yuko salama, lakini yaliyofichika nyuma ya tabasamu ya James Gichohi na mwenzake Daniel Wanyoike si ya kutamanika.
Kuja hapa Somalia, mahali ya Dobeli, nilishikwa ni Alshabab na akaniweka kwa jela kwa mwaka 3.
Muda wote huu yamekuwa maisha ya mahangaiko, mateso, hofu na mafadhaiko.
Nilisilimu nikiwa kwa jela, ndio Alshababu aliachilia mimi.
Masaibu ambayo ilikuwa vigumu kuondoka hata walipopata uhuru wao. Safari nzima kutoka Somalia hadi nchini Kenya walionekana kupotelea kwenye lindi la mawazo, wasiamini kwamba hatimaye walikuwa huru.
We've seen people shot in front of them and slaughtered, not just shot, slaughtered in front of them. Then you cannot expect that person to really be coherent, to really be in their right sense of mind.
Japo imepita miezi 8 tangu Yese Mule kunusuriwa kutoka mikononi mwa Alshabab, picha ya aliyopitia bado haijafutika kwenye fikra zake. Anawakumbuka vyema James na Daniel, kwani kwa muda wa mwaka mmoja unusu kabla ya yeye na Frederick Wainaina kuachiliwa huru, walihangaishwa pamoja.
Kwa wakati wote mikono huwa imefungwa na padlock na minyororo ile ya mbwa ama ile minyororo ambayo Kenya huwa tunaitumia kufunga gates. Ile mnyororo huwa umefungwa katika mkono, unawekwa padlock, alafu unakuja kwa mguu pia unawekwa padlock so that una limit ile your movements.
Unapomweka binadamu katika mazingira haya, bila shaka maisha yake pia hubadilika.
Pengine inaweza kuwa mtu tu anatembea mchana, anaanza kuona kama kuna watu wanamfukuza, ama pengine mtu amemshikia bunduki anataka kumuua na hayupo pale, lakini katika mawazo yake anamuona yule mtu na hata anaweza kupiga makelele.
My best advice to them first of all is to keep their families closer more than they have ever done, because that's the biggest support base you're ever going to get.
Na huku serikali ikiendesha hujuma dhidi ya kundi hilo gaidi linalowahangaisha Wakenya, walichosalia nacho James Gichohi mwenye umri wa miaka 53 na Daniel Wanyoike mwenye umri wa miaka 28 ni tumaini kwamba siku moja picha hii itafutika na ukurasa mpya kufunguliwa maishani mwao. Mateka zaidi bado wanasakwa na KDF. Zubeida Koome, KTN Leo.